Hali gani na karibuni katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2. Mimi naitwa Charles Hillary.
Mimi ni Ivona Kamuntu.
Karibuni.
Wa 100% kama ambavyo Rais ameshatoa amri, tutatekeleza kuhakikisha kwamba kampuni hii ya Watanzania inarudi mikononi mwao.
Bodi ya TTCL wakazia kauli ya Rais Magufuli. Kampuni ya Airtel ni mali yao kwa 100%.
Nawaambia ondokeni, mimi na hela nataka kujenga. Kitu chenyewe si muhimu kwa serikali.
Lukuvi asimamisha uuzaji wa nyumba 4,000 Vingunguti, asema halijafuata taratibu za kisheria.
Hali yangu ya afya inaendelea vizuri.
Tundu Lissu asema anaendelea vizuri. Ni katika mahojiano mahususi na Azam TV.
Na watu milioni 1.2 waathiriwa kwa njaa Sudan Kusini.
Shirika la Mawasiliano Tanzania TTCL limesema lina ushahidi wa kutosha na wa uhakika kwa kampuni ya simu za mikononi ya Airtel ni mali ya shirika hilo kwa 100%. Uongozi wa shirika la mawasiliano Tanzania TTCL umejitokeza mbele ya waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, ambapo wamefafanua mambo mbalimbali yaliyosababisha kuamua kufuatilia uhalali wa umiliki wa kampuni hiyo, ikiwa ni pamoja na ushirikiano mdogo kati ya Airtel na TTCL. Upendo Michael ana taarifa zaidi.
Hapa ni makao makuu ya kampuni za simu ya mikononi TTCL, ambapo leo wametoa ufafanuzi juu ya umiliki halali wa kampuni ya simu za mkononi Airtel ambayo inadaiwa kuwa ni mali ya kampuni ya TTCL. Na hii imekuja mara baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli hapo jana kugusia kwamba kampuni ya simu za mkononi Airtel ni mali ya TTCL na kutaka shirika la TTCL kuchunguza hali hii ili kujua ukweli juu ya umiliki wa kampuni hiyo. Kwa mujibu wa mwenyekiti wa bodi ya shirika la mawasiliano Tanzania TTCL Omari Nundu, amesema lengo lao si kukomoana bali ni kutafuta suluhu na kurudisha kampuni hiyo mikononi mwa TTCL kwa ajili ya maslahi ya Watanzania kwa ujumla.
Sasa sisi tulipokuja na wenzangu hao, kama nilivyosema, kwanza tutafuta tufanye biashara vizuri na wenzetu. Tukaona tunaendeshwa endeshwa, tukafuta ndugu wetu ni nani? Ndugu wetu ni Airtel, ndiye alianza huko kama Celtel. Tukaanza kuchimba. Kuchimba ndio tukayaona yote haya. Na tukasema kiasi hiki hapana, lazima twende tufike tujue mbivu na mbichi, hasa kitu ni nini hapa, kama kuna kulipana twalipana vipi. Na tunataka twende kistaarabu tu, kwa sababu kila ukichimba unakuta mambo mazito zaidi. Kila mtu ajiridhishe Airtel iliyoko sasa hivi turudishiwe sisi, na wala sio kama kampuni tanzu, hapana. Tunataka kuintegrate zile utendaji ulioko kwenye Airtel uwe part ya TTCL. Hatukuwa na haja sisi kuanzisha mambo ya simu za mkono kwenye TTCL kama tungekuwa tuna Celtel yetu tangu mwanzo mpaka sasa, kwa maana tungekuwa na Airtel yetu. Kwa hilo ndio tunalotafuta. Hatutafuti mgao sisi hapa. Hatutafuti mgao sisi, tunataka zile huduma, nyenzo zetu, masafa yetu, pamoja na wateja wetu waliokuwepo na waliojiunga baadaye wawe ni wateja wa TTCL.
Katika hatua nyingine, mkurugenzi mtendaji wa TTCL Waziri Kindamba amesema watahakikisha wanashirikiana na bodi ili kutekeleza agizo la Rais la kuchunguza uhalali wa kampuni ya simu za mikononi Airtel ambayo inamilikiwa isivyo halali kwa kipindi cha miaka 12 sasa.
Dhulma hii iliyofanywa, wizi huu uliofanywa na ghilba hii iliyofanywa unawekwa wazi mbele ya macho ya Watanzania. Na kama ambavyo pia jana Mheshimiwa Rais amegusia kule Dodoma, Ametoa tu tip of an iceberg, au tuseme amechokoza tu na kuyaweka yale hadharani na kutoa maelekezo ambayo ameyatoa. Sisi tuko tayari kutoa ushirikiano huu wa 100% kama ambavyo rais ameshatoa amri, tutatekeleza kuhakikisha kwamba kampuni hii ya Watanzania inarudi mikononi mwao.
Aidha, TTCL imesema wanachokifanya sasa ni kurudisha haki ambayo imepotea kwa muda mrefu. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Tutakuja kuangalia utata mzima ulivyogubikwa na namna ambavyo TTCL nasema Airtel ni ya kwake hapo baadaye kidogo. Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi ameagiza kusimamishwa kwa zoezi la kutathmini na kununua nyumba takriban 4,000 linaloendeshwa na kampuni ya PMM iliyopo Vingunguti Mtambani, Dar es Salaam, kwa kuwa linaendeshwa bila kufuata taratibu za sheria. Waziri Lukuvi ametoa maagizo hayo alipozungumza na wakazi wa Vingunguti alipokwenda kutatua mgogoro baina ya wananchi wa eneo hilo na kampuni ya PMM ambayo mpaka sasa haijakamilisha taratibu za kuwalipa wamiliki wa nyumba hizo tangu walipoanza zoezi hilo mwaka 2012. Sheila Mkumba ameandaa taarifa ifuatayo.
Ni mkutano wa hadhara uliowakutanisha wakazi wa Vingunguti na waziri wa ardhi, maendeleo ya nyumba na makazi. Kubwa hasa ni kutatua mgogoro wa ardhi uliopo baina ya kampuni ya PMM na wananchi wa eneo hili, ambapo uongozi wa kampuni hiyo ulianza utaratibu wa kutathmini eneo hili lenye nyumba 4,000 na wakazi 70,000 kwa lengo la kununua eneo hili kwa ajili ya kufanya uwekezaji bila kushirikisha serikali. Hata hivyo, Waziri Lukuvi ametoa agizo la kusitisha zoezi hilo mara moja kuanzia leo hii.
Kwamba wafungulie minyororo, nyumba zao zote na mali zao zirudi mikononi mwao, lakini amewachelewesha biashara, awalipe hasara aliyosababisha.
Waziri Lukuvi pia amesema sababu ya kuchukua hatua hizo ni kutokana na mradi huo unaotaka kufanyika katika eneo hilo kutokuwa na manufaa kwa umma.
Sisi kama serikali tunaingia tu kama mahali hapo pana maslahi ya nchi. Yaani leo tungekuwa tunataka kujenga hospitali hapa, tungeingia. Tungekuwa tunataka kujenga soko hapa, tungefanya tathmini kwa mujibu wa utaratibu. Lakini kwamba anafika nyumba kwa nyumba anawaambia ondokeni, mimi nina hela nataka kujenga, kitu chenyewe si muhimu kwa serikali. Hatukumtuma sisi.
Maneno ya leo umenifurahisha.
Sasa hii ya nini?
Nenda kanywe maji.
Awali, kabla Waziri Lukuvi kutoa maelekezo na maelezo hayo, meneja mradi wa kampuni ya PMM alieleza mchakato unaoendelea.
Ninaomba niwahakikishie wananchi wa Vingunguti kwamba mchakato uliokuwa unatuchelewesha umefikia hatua za mwisho, na kwa maana hiyo tunaahidi kutokea sasa ndani ya siku 90 wote tutaanza kuwafidia.
Wakazi wa eneo la Vingunguti nao wakapaza sauti zao.
Walichukua kopi ya leseni zetu za makazi na kutupiga picha. Sasa tunaziomba zile kopi zetu kwanza zirudi, wasije wakafanya ujanja ujanja huko tukajikuta tumedhulumiwa nyumba baada ya kufoji hizo hati zetu, kopi leseni zetu za makazi na picha zetu. Asante.
Je, katika malipo haya tutakayotaka kutulipa sisi ya fidia tutalipwa namna gani? Maana ufafanulie, maana hapa kuna wajanja wengi.
Baada ya mkutano huo, tumefika katika ofisi za PMM na kuzungumza na mkurugenzi wa fedha na umma juu ya agizo lililotolewa na serikali.
Suala la fidia liko wazi kwamba kwa mtu yeyote yule ambaye anafikiri ana madai ya halali, sisi tunasema kama waziri alivyoagiza tuko tayari kutekeleza, lakini unavyojua mtu yeyote mwenye madai ya fidia huwa kuna taratibu za sheria, ni lazima uzifate, ulete madai yako ni yapi.
Eneo hilo la Vingunguti ambalo lilianza kufanyiwa tathmini mwaka 2012 lina ukubwa wa ekari 228. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Wananchi waliovamia maeneo ya wazi ndani ya halmashauri ya wilaya ya Kinondoni wanaendelea kuonja shubiri baada ya zoezi la kubomoa kuendelea chini ya usimamizi wa katibu tawala wa wilaya ya Kinondoni Bi Gift Msuya ili kuruhusu jamii kunufaika na matumizi ya maeneo hayo kwa shughuli za kijamii. Leo eneo la Mwenge kijijini karibu na duka la dawa la Nakiete, kituo cha mapambano Education Center kimevunjwa baada ya kudaiwa kuendesha shughuli zake kwa takriban miaka 17 kwenye eneo la wazi na kutakiwa kuondoka na kupisha eneo hilo kuendelezwa kwa shughuli za kijamii.
Na ningependa tu kusema jambo moja, katika halmashauri yetu ya wilaya ya manispaa ya Kinondoni, operation hii ni endelevu katika maeneo yote ya wazi na maeneo ya umma. Tutapita, kama umejenga kinyume cha sheria tutakuondoa. Usipotaka kuondoka mwenyewe basi tutakuondoa. Na hii tunapenda tutume ujumbe maeneo mengine pia ya mkoa wetu wa Dar es Salaam. Tunapenda kuona maeneo haya yaliyotengwa kwa ajili ya huduma za jamii basi yaendelee kutumika kwa matumizi yaliyokuwa yameainishwa.
Kwa hiyo sisi kama Education Center tunaisaidia serikali. Kwa hiyo waangalie serikali inawezaje kutusaidia, kwa sababu sisi tulikuwa tunatekeleza jukumu lao la kuwaelimisha elimu ya watu wazima na kuwapa kwa muda mfupi kabisa Watanzania hawa ambao sasa hivi tunaenda katika nchi ya viwanda, tunahitaji wasome.
Zoezi la bomoa bomoa ya wavamizi wa maeneo ya wazi ndani ya wilaya ya Kinondoni linaelezwa kuwa endelevu kote nchini.
Kamanda wa kikosi cha usalama barabarani nchini Fortunatus Musilimu ametembelea eneo la ajali iliyoua watu 7 na kujeruhi 13 katika kijiji cha Kabeba, tarafa ya Ilagala mkoani Kigoma, na baadaye kuwaona na ambayo taarifa hiyo haiko tayari. Na basi twende tukarejee sasa ule utata wa umiliki wa kampuni ya simu za mikononi wa Airtel kwa TTCL. Ni kwamba safari nzima ya TTCL iko hivi. Desemba 31 mwaka 1993 shirika la Posta liligawanywa, ikazaliwa kampuni ya TTCL. Ikaendelea Novemba 3, 1998 kampuni ya Celtel ilianzishwa na TTCL. Lakini kabla haijafanya kazi ikabadilika na kuwa Celtel. Kutoka mwaka 1998 mpaka Novemba 27, 2001, asiye raia akakabidhiwa Mtanzania ambaye alikuwa ni mjumbe wa bodi ya Celtel na TTCL. Agasti 5, 2005 aliyekabidhiwa hisa kwa niaba ya asiyejulikana akakabidhi hisa hizo kwa TTCL na TTCL ikamiliki hisa zote kwa 100%. Lakini pamoja na yote haya, maswali yanayoibuka ni kwamba uhalali wa TTCL kunyang'anywa hisa ni upi? Na je, zilikwenda wapi? Unachokishuhudia ni ndani ya tarehe Agasti 5, 2005 TTCL ilinyang'anywa hisa zake zote na pesa zake zote. Sasa maswali muhimu ni kwamba uhalali wa TTCL kunyang'anywa hisa na zilikwenda wapi? Uhalali wa waliopewa hisa ni upi? Hisa walizopewa je, ni sahihi? Ni mjumbe gani wa bodi aliyehusika kurejesha hisa na bodi ikaamua kuzinyang'anya tena? Au ni maswali yote ambayo yanahitaji majibu.
Haya. Taarifa iliyotolewa na Umoja wa Mataifa pamoja na serikali ya Sudan Kusini inasema taifa hilo linakabiliwa na baa la njaa ambapo watu milioni 1.2 wameathiriwa na hali hiyo. Umoja wa Mataifa unasema tishio la kuongezeka kwa njaa ni kubwa zaidi kutokana na kukosekana kwa utulivu nchini humo kunakosababishwa na vita. Rahabu Fredi anatusimulia zaidi.
Hapa ni katika mji wa Jiech nchini Sudani Kusini, ni moja ya maeneo yanayokabiliwa na baa la njaa nchini humo. Hali hiyo inatajwa kuwa mbaya zaidi katika taifa hilo ambalo kwa miaka 5 sasa limo kwenye vita vya wenyewe kwa wenyewe.
Mwaka 1993 tulikumbwa na baa la njaa, lakini hali ya sasa ni mbaya zaidi.
Ne wu ni ya pu ke pu ga ba go pu ke bel ko ka ko mu ge piu ba go te ke bel ko ro ko na ro da.
Hatuwezi kulima kwa sababu ya machafuko.
Wi̱i̱ bä ni gɛn tëë UN kɛn wu mi yakɔ pur kɛ pura ni cäŋ nuɔɔrä.
Hicho ndicho chanzo cha baa hili la njaa. Tunalishukuru shirika la Umoja Mataifa la Mpango wa Chakula Duniani WFP kwa kutusaidia chakula.
Bakɔ pur kɛ bɛl kɔ ma kɛ wä muc kɛ pi̱w bakɔ tek kɛ bɛl wä ni puɔ̱k kɛ kɔn rɔɔda.
Huyu ni kijana Bob Wall ambaye amejeruhiwa na risasi mwilini mwake akiwa kwenye mihangaiko ya kusaka chakula ili familia yake isilale njaa. Anasema baada ya kutembea kwa siku 6 akiwa na wenzake wakisaka chakula, walipita katika kaunti ya Ayod inayoshikiliwa na serikali na ndipo waliposhambuliwa na wanajeshi waliohisi wao ni waasi, ambapo mwenzao mmoja aliuawa. Sasa anauguza majeraha ya risasi, mke na watoto wake watano wote wakimtizama, huku njaa nayo ikiwakabili wote. Kutokana na hali hiyo ya machafuko, Umoja Mataifa unaonya kuwa endapo mapigano hayatasitishwa, baa la njaa litazidi kushamiri zaidi kufikia mwanzoni mwa mwakani, huku takriban nusu ya Wanasudani Kusini wakiwa katika hatari ya kuzongwa na njaa. Hapa ni katika mji wa GH, kaunti ya Ayod, ambayo kuna zaidi ya watu 8,000 wanaokabiliwa na njaa. Shirika la Umoja Mataifa la Mpango wa Chakula Duniani WFP limekuwa na utaratibu wa kusambaza chakula kila baada ya miezi miwili, ingawa kwa uhalisia inasemekana chakula hicho kinatosheleza kwa mwezi mmoja pekee. Pamoja na uchache huu wa chakula kinachotolewa, watu wa misaada wanasema hali ingekuwa mbaya zaidi endapo WFP isingewafikia watu wanaokabiliwa na baa la njaa nchini Sudani Kusini.
Naendelea kuangalia Azam News, uko nami Ivona, mwenzangu ni Charles. Tutarejea baada ya muda mfupi.
Tunawaalika tena katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2. Kuna Charles na mwenzangu Ivona. Kamanda wa kikosi cha usalama barabarani nchini Fortunatus Musilimu ametembelea eneo la ajali iliyoua watu 7 na kujeruhi 13 katika kijiji cha Kabeba, tarafa ya Ilagala mkoani Kigoma, na baadaye kuwaona majeruhi katika hospitali ya mkoa wa Kigoma Maweni, na kwamba kwa hali ilivyo ni dhahiri kuwa licha tatizo la mwendo kasi kwa madereva wote wawili, lakini dereva wa basi la Saratoga alikuwa na makosa yaliyosababisha ajali hiyo. Zaidi na Jacob Ruvilo.
Kwa vyovyote ukiangalia masalia haya, hata hao 13 waliojeruhiwa bila kupoteza maisha ni kama kudra na manusura ya Mwenyezi Mungu tu, kutokana na jinsi ambavyo unavyoona.
Ni eneo la daraja. Hili daraja ni dogo. Nimepima hapa lina upana wa mita 4. Kwa hiyo magari mawili hayawezi kupishana kwa wakati mmoja, hasa ukizingatia kama ni basi na gari jingine dogo. Na niseme tu kwamba huu ni uzembe mkubwa sana ambao umesababishwa na huyu dereva wa hili basi, na huyu dereva tayari tumeshamkamata, tumemtia mbaroni, tunamwandalia mashtaka kumpeleka mahakamani, na atakapotoka mahakamani huko tutafungia leseni mara moja, huyu arudi tena barabarani. Jamani, poleni sana, poleni sana kwa ajali iliyotokea.
Baada ya kamanda mkuu wa kikosi cha usalama barabarani nchini kutoka eneo la tukio huko Kabeba Ilagala, amewasili hapa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kigoma Maweni kwa ajili ya kuwaona majeruhi na kuwapa pole, lakini pia kupokea taarifa kutoka kwa matroni msaidizi wa eneo hili Tatu Simba.
Hali zao kwa kweli kidogo, lakini si sana, kwa sababu waliumia sana. Kwa hiyo hali zao hatuwezi kusema kwamba zimeshakuwa nzuri, bado.
Ni eneo la Kisitwe katika kijiji cha Kagongo ambapo moja kati ya miili 7 ya ajali ya jana ndio inapelekwa katika makaburi ili kuhifadhiwa. Huyu si mwingine ni Abel Venus ambaye ni moja ya waliopoteza maisha hapo jana. Mtoto huyu ambaye namlea ni moja ya manusura ambaye amekutwa ni mzima kabisa katika ajali ile, kama ulivyoona ajali moja mbaya, lakini mtoto mchanga huyu amebaki salama kabisa, hana hata doa. Ni maajabu ya Mwenyezi Mungu na Mungu ni mkubwa. Jacob Ruvilo, Azam News, Kigoma.
Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan ameungana na mamia ya wakazi wa Dodoma katika zoezi la upandaji miti kwenye chanzo cha maji cha Mzakwe, ambapo amesema zaidi ya asilimia 61 ya maeneo mbalimbali nchini yapo hatarini kugeuka jangwa kutokana na uharibifu wa mazingira. Alan Silvery amehudhuria tukio hilo.
Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amesema hayo katika zoezi la kampeni ya upandaji miti yenye lengo la kuufanya mji wa Dodoma kuwa kijani, ambapo amesisitiza Watanzania kujenga tabia ya kupanda miti kwa lengo la kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi.
Takwimu zinaonyesha kuwa takriban 61% ya eneo la nchi liko katika hatari ya kugeuka jangwa. Miongoni mwa mikoa ambayo imeathirika zaidi ni pamoja na mkoa wetu wa Dodoma. Tayari madhara ya kuenea kwa hali ya jangwa na ukame yameanza kuonekana katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu, ikiwa ni pamoja na kukauka kwa vyanzo vya maji, vifo vya mifugo na wanyamapori, upungufu na ukosefu wa mvua kwa baadhi ya maeneo kutokana na ukataji wa miti kiholela.
Makamu wa Rais akatuma salamu kwa viongozi wa wilaya na mikoa ambao wamekuwa wakiwasilisha takwimu za uongo katika zoezi la upandaji miti kila mwaka.
Takwimu za uongo zinapelekea nchi yetu kuwa na mipango ya uongo, na takwimu za kweli zitapelekea nchi yetu kuwa na mipango ya kweli, lakini pia ugawaji wa rasilimali kwa mujibu wa matakwa na takwimu zinavyoonyesha. Sasa tunapodanganya kwamba tunapanda miti mingi, ni kuonesha kwamba hali yetu ya nchi ya mazingira iko vizuri, lakini tukija tukikaguliwa hali yetu ni mbaya mno.
Baadhi ya mawaziri na manaibu waziri walioshiriki katika zoezi hilo kwa nyakati tofauti wakaeleza mikakati yao katika kuhakikisha mji wa Dodoma unakuwa kijani.
Kwanza ni kutengeneza ukanda za kijani, green belts. Katika mji wetu huu kuna maeneo ambayo yatakuwa ya wazi, basi yatapandwa miti mingi ya kutosha kando ya barabara zote za mitaani na barabara kubwa pia kutapandwa miti.
Na niagize mamlaka yangu ya maji ya hapa DUWASA kuhakikisha kwamba miti hii itakayopandwa leo haikauki, na kwa sababu maji tunayo hapa.
Tunaendelea kuhamasisha wananchi waendelee kufahamu umuhimu wa utunzaji mazingira na hasa katika kutenga ile eneo kwa maana ukanda wa kijani ili mji wetu uendelee kupendeza zaidi.
Takribani miti 2500 imepandwa katika eneo la Mzakwe lililopo nje kidogo ya mji wa Dodoma ili kuifanya Dodoma iwe ya kijani. Ni sehemu ya wakazi wa Dodoma wakiendelea na zoezi la upandaji wa miti katika chanzo cha maji Mzakwe kilichopo nje kidogo ya mji wa Dodoma, wakiongozwa na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Allen Silveri, Azam News, Dodoma.
Halmashauri ya wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya imeanza kutekeleza agizo la mkoa huo la kujenga vyumba 39 vya madarasa vitakavyochukua wanafunzi 1578 waliokosa nafasi za kuendelea na masomo ya kidato cha kwanza mwaka ujao wa 2018. Utekelezaji wa agizo hilo unafanyika pamoja na ujenzi wa hosteli kwa shule zote ili kukabiliana na mimba zinazosababisha wasichana kukatishwa masomo yao. Kakuru Msimu anatufafanulia zaidi.
Shule hii ni miongoni mwa shule yenye uhitaji wa vyumba vingi vya madarasa, na ili kukamilisha wanafunzi 441 wanaotakiwa kuingia kidato cha kwanza mwaka 2018 kuendelea na masomo yao ya sekondari. Lakini kulingana na mwenyekiti wa halmashauri hii, ujenzi huu utakamilika ndani ya wakati na kuhakikisha kuwa tarehe 8 iliyowekwa na mkoa mwezi wa pili mwaka 2018 wanafunzi wote watakuwa wameingia darasani tayari kuyakabili masomo yao.
Mkakati tunao na tumejaribu kufanya mkutano na mkuu wa wilaya, wataalamu na viongozi mbalimbali. Tumekubaliana kwamba tuanze kwa pamoja ujenzi wa haraka na tutumie wadau na tukisaidiana na wananchi kwa ujumla kuhakikisha vyumba hivi vinakamilika muda huu mfupi uliobaki.
Sasa hizi kwa sababu ya kesi ya uhaba wa vyumba vya madarasa imetupelekea moja kwa moja kupeleka nguvu kwenye vyumba vya madarasa. Kwa hiyo hosteli nafikiri baada ya kukamilisha hili tutaanza immediately.
Lengo ni kuhakikisha kuwa kila mwanafunzi aliyefaulu anaendelea na masomo yake kidato cha kwanza. Kulingana na mwalimu mkuu wa shule hii Pascalia Maganga, shule yake bado ina changamoto kadha wa kadha, ikiwemo swala la ukosefu wa hosteli kwa wanafunzi hasa wa kike na swala la chakula shuleni, halikadhalika uhaba wa walimu wa masomo ya sayansi ambayo hayatoshelezi kulingana na ikama ya wanafunzi alionao.
Ni kweli sasa hivi nina wanafunzi 648, lakini nina changamoto ya vyumba vya madarasa pamoja na madawati, hasa kwa kidato cha kwanza wanaoanza mwakani tarehe 8 mwezi wa kwanza mwaka 2018.
Katika matokeo ya mtihani wa darasa la saba yaliyotangazwa hivi karibuni, mkoa wa Mbeya una idadi kubwa ya wanafunzi 3092 waliofaulu na kukosa nafasi kutokana na upungufu wa vyumba vya madarasa 79. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.
Wakazi wa jimbo la Catalonia nchini Hispania wamepiga kura katika uchaguzi wa majimbo wa mapema kufuatia kura ya maoni ya kutaka kujitenga iliyozua mgogoro wa kisiasa katika serikali ya nchi hiyo. Kura hiyo ya maoni iliyopigwa mwezi Oktoba ilikataliwa na serikali ya nchi hiyo kwa kile ilichotaja haikuwa halali. Tupate taarifa kamili.
Ni kati ya vyama vya kisiasa vya Catalonia vinavyotaka kujitenga na upande wa kile kinachoitwa kambi za kikatiba. Walioitikia wito wa kupiga kura ni mchanganyiko wa wale waliojitokeza mwezi Oktoba na wengine hawakushiriki kupiga kura wakati huo, wakiona sasa ndio wakati sahihi wa kufanya hivyo.
La última vez que estuve aquí votando en este colegio electoral fue el 1 de octubre.
Mara ya mwisho nilipopiga kura kwenye kituo hiki ilikuwa ni Oktoba mosi.
A los catalanes votar no nos asusta, todo lo contrario, todas las grandes decisiones las queremos tomar votando.
Wakatalunya hawaogopi kupiga kura. Tunataka kufanya uamuzi wote wa msingi kwa kupiga kura.
Por tanto, hoy será un gran día, hoy será un día de democracia, hoy será un día de dignidad.
Pues porque es unas elecciones impuestas, no deberíamos de estar votando, pero no nos cansaremos nunca de decir que estamos en un país de democracia y que tenemos que decir lo que pensamos y lo
Sikupiga kura Oktoba mosi. Sasa nadhani ni sahihi kisheria tunatakiwa kupiga kura.
Vituo 2700 vimetoa fursa ya upigaji kura kwa wakazi wa jimbo la Catalonia zaidi ya milioni 5, na kinachosubiriwa ni kushuhudia endapo vyama vinavyotaka kujitenga vitafanikiwa tena kushinda wingi wa kura bungeni na kuunda serikali ya mseto.